Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji, kipekee nawakaribisha kipekee kabisa katika kipindi hiki kizuri sana ambacho tumekiandaa mahali hapa kwa ajili yako. Kipekee naenda pia kutambulisha kwamba naitwa Mchungaji Matthew Morris Msoke, mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali la FPCT Manzese. Nikukaribishe sana kipindi hiki ambacho utajifunza kwa habari ya ufalme ili uweze kujengwa, ili uweze kuishi maisha ya utauwa katika ukuu na uweza wa Bwana. Ikumbuke kwamba hichi ni kipindi cha kanisa cha Juma la Pentekoste. Hizi ni sikukuu maalum kati ya sikukuu saba ambazo Waisraeli walikuwa nazo wakati huo wa Agano la Kale. Mojawapo ilikuwa ni sikukuu ambayo inaitwa Pentekoste. Pentekoste ni sikukuu ambayo msingi wake ilianzia katika Agano la Kale ili kuonyesha picha halisi ya Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, itakavyokuwa hapo baadaye katika uzima na ukuu na enzi yake. Ndugu mtazamaji, najisikia furaha sana kuwa nawe siku ya leo. Tunaanza mfululizo au tunaita series ya vipindi hivi ambavyo tutakuwa tukijifunza maneno ya Mungu hapa katika chaneli yetu hii ya FPCT Manzese, Dar es Salaam. Tunaposema kwamba hii ni juma la Pentekoste, Pentekoste ni nini? Pentekoste ni kitu gani? Ndugu zangu watazamaji, Pentekoste ni mojawapo jambo la msingi kabisa katika imani ya Kikristo. Pentekoste ni neno la Kigiriki ambayo ilimaanisha 50 au ilimaanisha siku 50 baada ya Yesu Kristo kufufuka na kuwatokea wanafunzi wake na kuwafundisha mafundisho kadha wa kadha. Lakini baada ya siku ya 50 ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka pale kwenye chumba cha juu ukumbi wa Sulemani Yerusalemu, wakati mitume walipokuwa wakingoja ahadi ya Baba kwa imani, kufunga na kuomba na kusali na tafakari. Matendo ya Mitume sura ya 2, nitasoma hilo andiko hapo uweze kunielewa, mstari wa kwanza mpaka wa pili na kuendelea. Inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunapozungumzia habari ya Pentekoste kwa tafsiri kabisa halisi ya kwenye Agano Jipya, inadhihirisha wazi kabisa ni ile siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia wale wanafunzi wake 120 pale Yerusalemu, na kuanzia hapo historia ya kanisa ikaanza kuandikwa. Tunapozungumzia kwa habari ya Pentekoste, hatuwezi kuacha uhusiano wa sikukuu ya Pentekoste na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Ikumbukwe hapo awali nilisema na wewe ndugu mtazamaji ya kwamba Pentekoste ni sikukuu ambayo ilikuwa mojawapo ya sikukuu saba ambazo Mungu alikuwa amewawekea wana wa Israeli, ikianza na sikukuu ya Pasaka katika mwezi wa Nisan katika Agano la Kale. Pentekoste ilikuwa ni sikukuu nyingine pia inaitwa sikukuu ya majuma, maana majuma saba yalipita baada ya sikukuu ile ya Pasaka, na mwisho wa siku ikatangulia na sikukuu ya mavuno, na baada ya hapo ya sikukuu ambayo tunaita ya Pentekoste au sikukuu ya majuma. Katika siku ya leo napenda kukufundisha kwa sehemu, kwa sababu huu ni mfululizo wa haya masomo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kabla sijakuelekeza kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini pia nipende nitakufundisha kuelekeza pia kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kuna kitu kinaitwa karama za Roho Mtakatifu. Hizi karama ziko 9 za Roho Mtakatifu. Maandiko yanatudhihirishia wazi kwenye kitabu cha Matendo, kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12. Nitasoma hapa Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ambayo yanatuzungumzia kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Nianzie ule mstari wa kwanza mpaka wa 11, lakini kipekee nianzie pale wa 4 kwa sababu ya kubalansi muda. Inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho atapewa neno la hekima, hiyo nayo ni mojawapo ya karama za Roho Mtakatifu, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, Na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgaia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa Wakorinto wanafafanua, ile Wakorinto wa kwanza sura 12 11 inafafanua kwa habari ya karama 9 za Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu uliyoko mahali hapa, unielewe na unanisikiliza. Tunapozungumzia kwa habari Roho Mtakatifu, Kristo unazungumzia Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Imani yetu ya Kikristo inatufundisha kwamba tunaye Mungu mmoja tu peke yake, lakini amegawanyika katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika ufafanuzi wa kimaandiko inajieleza hivyo. Kwa misingi hiyo basi, Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu sio Baba wala sio Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hivyo tunavyoadhimisha juma la Pentekoste, tunaadhimisha sherehe muhimu ya kanisa ambayo inamuhusu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu wetu aliyeishiwa kutusaidia kuweza kuishi maisha ya utauwa katika maisha yetu ya kila siku. Nilikwambia nitakuelezea kwa nafasi kidogo kwa habari ya karama ni kitu gani. Tunapozungumzia kwa habari ya karama ambazo anazitoa Roho Mtakatifu, tunasema karama kwa lugha ya wenzetu tunaita is a supernatural empowerment. Maanake ni ule uwezesho wa kimungu ambaye Mungu humwezesha mtu wake anayemwamini kufanya matendo ambayo siyo ya kawaida kwa lengo la kujenga ufalme wake, kwa lengo la kujenga ufalme wa Mungu na kanisa lake. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya karama, ni ile hali ya uwezesho ambayo sio ya kawaida, ambayo kupitia Roho Mtakatifu ambaye yeye ndio anazigawa kwa mtu anayempenda, ili kwa lengo ya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa tukalipo hapa duniani. Tunafahamu wazi kabisa Yesu alisema pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Tunafahamu wazi kabisa pasipo Roho Mtakatifu Ukristo haiwezekani. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna maisha ya ushindi katika Ukristo tulionao. Hivyo basi Roho Mtakatifu ndiyo nguzo yetu, msaada wetu, ndiyo kiongozi wetu ambaye hutuongoza katika kweli ili kuweza kuishi maisha ya utauwa katika maisha yetu ya kila siku. Sasa basi, napozungumzia kwa habari ya karama, nimesema kuna karama 9. Labda kwa kifupi tu nimesoma haya maandiko ambayo yanazitaja hizo karama, lakini kwa sababu huu ni mfululizo wa haya masomo, nitakufundisha kwamba ili hii karama ambayo ni uwezesho wa kimungu ndani ya Mkristo aliyeokoka, ili kuyafanya matendo makuu ambayo yanazidia ufahamu wa kibinadamu kupitia hizo karama. Kwa hiyo tunajifunza kabisa kwamba karama kumbe ni jambo la muhimu sana ambalo kila Mkristo aliyeokoka anapaswa kuwa nalo. Maana maandiko yanatuambia tutamani karama kuwa nazo, lakini anayezigawa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Yeye anaangalia hali zetu na namna tulivyo. Kwa hiyo huyu atampa karama ya uponyaji, huyu mwingine atampa karama ya kunena kwa lugha, huyu mwingine atapewa karama ya imani na karama kadha wa kadha, jinsi Roho Mtakatifu anavyoona. Kwa misingi hiyo basi tunafahamu karama za Roho Mtakatifu ni chombo muhimu sana cha Mkristo aliyeokoka kuweza kufanya kazi nacho ili kumtangaza Bwana kwa watu wasiomjua na wanaomjua katika maisha yao ya kila siku. Hapa nimeweka mwongozo kidogo ninapoendelea na masomo haya. Nimewekea mwongozo kwamba kwa nini Mungu wetu aliweka karama ndani ya watu. Kwa nini Roho Mtakatifu anagawa hizi karama, huu uwezesho wa kimungu ambao usio wa kawaida ndani ya watu. Kwa nini Roho Mtakatifu aligawa hizi kwa watu? Kuna sababu maalum. Katika Pentekoste hii tunapojifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu na karama zake, tufahamu kuna sababu maalum ambayo ilimfanya Roho Mtakatifu, ilimfanya Mungu mwenyewe aweke karama zake ndani yetu kwa makusudi yake. Nitakupa sababu na siku ya leo uweze kulielewa. Sababu ya kwanza, kwa nini karama zipo na kwa nini Mungu ameziachilia ndani ya watu wake, watakatifu wake. Sababu ya kwanza, karama zimewekwa ili Mungu mwenyewe mtakatifu aweze kutukuzwa.
Maanake karama ni matendo yasiyo ya kawaida ambayo mtu wa Mungu aliyeamini huyafanya katikati ya watu na kwa watu ili Mungu aweze kutukuzwa baada ya hayo. Kwa hiyo lengo la karama sio kutukuzwa binadamu, hapana, ili Mungu atukuzwe. Nitakupa maandiko, twende kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4. Nikupe maandiko hayo polepole uweze kuelewa kwamba kwa nini Mungu aliachilia karama kwenye maisha ya Wakristo waliookoka. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ni mstari wa 11, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Sikiza kwa makini. Inasema, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe. Bali tunasema ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hiyo lengo la hii nguvu ya uwezesho ambayo tunaita karama hizi 9 ambazo Roho Mtakatifu amelipa zawadi kanisa zitumike ili kujenga ufalme wake, ilikuwa ni malengo hayo kwamba ili Mungu aweze kutukuzwa katika maisha ya wanadamu. Ndaongezea andiko moja ili uweze kunielewa. Matendo ya Mitume, twende sura ya 14 pale. Nikuonyeshe kitu fulani hapo, kwa nini Mungu alituwekea karama ili aweze kutukuzwa katika maisha yetu. Matendo ya Mitume sura ya 14, ndakusomea ule mstari wa 8 mpaka wa 15 ili uweze kunielewa. Inasema hivi: na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano alipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakasema kwa Kilikaonia, Mungu ametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji na maua hata mlangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Sikiliza hapo kwa makini sasa. Inasema hivi: walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi. Twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote. Hapa unaweza ukaona lengo la Mungu kuweka karama zake ndani ya watu wake ili atukuzwe. Paulo na Barnaba walikataa kutukuzwa na wanadamu baada ya ule muujiza wa kuponya ule kiwete. Walikataa, maana walisema miungu imetushukia. Wale watu waliona ile ni miungu, wale watu ambao walikuwa wapagani hawajamjua Mungu bado. Lakini Paulo na Barnaba walisema hapana, aliyefanya haya ni Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, aliyefanya bahari na nchi kavu, wala sio sisi, wakimaanisha kwamba utukufu anastahili yeye wala sio wao. Kwa hiyo lengo la kuwepo kwa karama ndani ya kanisa ili Mungu aweze kutukuzwa wala sio binadamu. Lakini jambo la pili la kuweka karama ndani ya kanisa ili kuvunja mipaka ya ubinadamu. Ikumbuke nimesema na wewe kwamba karama ni uwezesho wa kimungu, supernatural empowerment, ambayo hutolewa na Roho Mtakatifu kwa Mkristo aliyeamini kufanya matendo makuu kupita mawazo na akili za kibinadamu. Kwa hiyo sababu ya pili Mungu kwa nini aliweka hizo karama ndani ya watu, anasema ili kuvunja mipaka ya ubinadamu. Nimekusomea andiko hapa la Matendo ya Mitume sura ya 14, namna yule kiwete tangu kuzaliwa alivyoponywa. Kazi hii hawezi kuifanya binadamu, hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyafanya hayo ili binadamu ifikie mahala aseme kwa kweli hapa ni Mungu wala sio mimi.
Unajua Biblia kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 17 19 kuna kisa kizuri pale ambacho kinadhihirisha ya kwamba Mungu anafanya mambo ili kuvuka mipaka ya kibinadamu. Ukisoma hicho kisa hapo unakuta habari ya ndugu ambao wanaitwa waganga na wanajimu wa Kimisri ambao waliitwa kufanya miujiza ambayo Musa aliifanya wakati ule alipoenda mbele ya Farao. Wakati huo ambapo Musa aliweka chini fimbo yake akawa nyoka, lakini pia Farao naye akaita wanajimu na waganga wa Misri na wakatupa fimbo zao nao zikawa nyoka. Kwa hiyo waliweza kuiga baadhi ya miujiza na ishara kwa nguvu zao za kiganga. Unaposoma sura hiyo niliyokuambia ya 8 kitabu kile cha Kutoka 16 mpaka 19, maandiko yanasema waganga walipoona ishara na miujiza zinaendelea, nao walipojaribu kufanya vile vikashindikana, wakasema neno, wakamwambia Farao, Farao, kupitia ishara za Musa na Haruni, hiki ni chanda cha Mungu, hatukiwezi. Maana ishara zimewekwa, karama zimewekwa ili kuvukisha ule uwezo wa kibinadamu, waone kwamba huyu ni Mungu wala sio sisi. Jambo la tatu, kwa nini Mungu aliweka karama ndani yetu? Uelewe mtazamaji wetu, uelewe kwamba karama ni vifaa au vitendea kazi ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu wake. Unaita karama ni vifaa au vitendea kazi vya huduma ambavyo Mungu aliweka ndani ya watu wake. Hapa na maandiko mengi sana, lakini just kutaja machache ni kama ifuatavyo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza na wa tatu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 10. Lakini pia ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 17 inazungumzia kwamba anasema na wale waaminio watafanya ishara hizi. Wanasema watakunywa vitu vya kufisha na watatoa pepo, vitu vya kufisha wala vitawadhuru. Kwa hiyo inadhihirisha wazi kabisa Mungu aliruhusu ili kanisa liwe na utajiri huo wa karama ili viweze kusaidia katika kufanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali ili injili ya Mungu iweze kusonga mbele. Sababu nyingine ya nne, Mungu aliweka karama kwenye kanisa lake na kwa watu wake ili kufariji na kujenga kanisa. Kwa malengo ya kufariji na kujenga kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 32 mpaka 33. Tusome hapa 32 mpaka 33. Inasema maneno haya yafuatayo: na wakiisha kukaa huko muda, wakawaruhusu ndugu waende kwa amani kwa hao waliowatuma. So nianze 30. Inasema hata wakiisha kupewa ruhusa wakateremkia Antiokia, na baada ya kukusanya jamii yote wakawapa ile barua. Nao walipokwisha kuisoma wakafurahi kwa ajili yao. Tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Narudia, inasema tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Inasema kwa kuwa Yuda na Sila wao ni manabii, walikuwa na karama ya unabii. Inasema wakawahusia ndugu na kuwathibitisha. Maana ya kwamba waliwafariji na kuwajenga ili kuishi maisha ya utauwa. Ndugu mtazamaji, kumbuka huu ni mfululizo wa masomo yetu kwa habari hii ya Roho Mtakatifu. Sababu ni juma la Pentekoste, nimefurahi sana. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Tuweze kwa pamoja katika mfululizo wa masomo haya. Kumbuka mimi naitwa Mchungaji Matthew Morris Msoke, mchungaji wa kanisa la FPCT Manzese. Karibu sana Manzese, tuweze kuwa pamoja. Baada ya maelezo hayo na mafundisho hayo, wacha nikuombee ili usonge mbele katika Bwana kumjua Mungu wa utauwa aliyejaa wema na rehema. Bwana Yesu mfalme wa amani, nambariki mwanao huyu anayetazama mahali hapa. Ninakuomba Roho Mtakatifu uliye kiongozi na mwalimu, mshukie, jifunue kwake, bariki maisha yake, fungua maisha yake. Namuombea uponyaji pale alipo, kama ana shida yoyote katika ufahamu, katika mawazo, katika mwili, namuombea uzima kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu, gusa maisha yake, gusa ndoa yake, gusa wanaye, gusa uzao wake, katika Yako na uwezo wako, mfalme wa amani. Na kushukuru Yesu mwema, wewe unagusa, wewe unaponya, wewe unaokoa, wewe unafariji. Sifa na heshima ni kwako. Wana wote tuseme amen. Sasa kunisikiliza, Mungu akubariki sana. Amina.